Wanawake wenzangu wa Women with Target, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kipekee napenda zaidi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Bila yeye tusingekuwepo hapa. Tumshukuru Mungu kwa kutufanya sisi tuwe tulivyo na kuweza kusikilizana, na hatimaye leo tunakwenda kujizindua, kujiweka rasmi, kujipa mfumo ambao tutaenda kukua kwa umoja wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Dada Doris, nikupongeze sana kwa imani kubwa kundi hili kukupa na kuwa mwenyekiti. Hongera. Nikupongeze wewe pamoja na viongozi wengine wote ambao mnatengeneza uongozi wa kundi hili muhimu sana ndani ya mkoa wetu wa Mbeya na hususani katika makao yake makuu hapa jijini Mbeya, jiji linalomilikiwa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Upendo wa dhati utatupeleka tunakokutaka, na si ajabu upendo wa dhati utatupeleka zaidi ya tunayoyatarajia kupitia Women with Target. Ninaamini kuna wengine unakuta mtazamo wake ameuweka hapa karibu, akisema kwamba nitapata wapi mtaji, nitawezaje, si ndio? Lakini chini ya jua ukiweza kujiachia, ukaweza kushirikiana na wenzio kwa dhati, hakuna linaloshindikana. Unajua, wakati mwingine sisi wanawake tunakosea sana, tunapenda kuhukumiana hata mtu humjui. Yaani ukimwona tu Maryprisca kapaka wanja unasema anajidai, anaringa, unaelewa? Haya, ukatamani atumbuliwe, afu rais anaongeza imani kwake. Huyu naye ana nini? Sijui vipi, unaelewa? Kumbe ukijisogeza kwenye maisha ya Maryprisca unaweza ukamkuta yule Maryprisca uliyemfikiria wewe sie. Uongo jamani? Kwa hiyo kwa asiyemjua Nasra, akimwangalia haraka haraka akasema, "Eh, nimekwisha. Dada wa mjini kanoga, kope inchi 20, simuwezi." Nasra ni dada mzuri sana. Bidhaa nyingi ambazo nimekuwa nikiuza, leo natoboa siri Nasra. Kila akienda Uturuki, akienda China, ananiletea bidhaa kwa bei ya Uturuki, kwa bei ya China, ananiwekea tu transport, anasema Mary, natamani wote tuweze kufanya biashara kubwa. Huyo ni Nasra. Nimeuza vitu vingi, nimevesha familia yangu vitu vingi vizuri kutoka nje, mi mwenyewe nimevaa, marafiki zangu nimewapa, lakini ni Nasra anayeniuzia bei ya kule nje. Hivi jamani, kuna watu wengi wa aina hiyo sasa hivi? Leo tunamwongelea Nasra kwa sababu ndiye mwenye wazo lake la hata sisi tumeweza kuungana, si ndio jamani? Ninaamini huko kuna wakina Dokta Kilima na wenyewe pia ni wafanyabiashara. Kwa hiyo nafahamu wengi hapa, kila mtu ana la kwake la kipekee, si ndio? Kwa hiyo ninachotaka kusema tushikamane. Kwa hiyo ni vema tukabadilishana experiences, uzoefu zetu kwenye hizi biashara zetu na mahangaiko yetu, ili tuweze kufika mbali wote. Nampenda Nasra kwa haya yote kwa sababu mimi na taasisi yangu Maryprisca Women Empowerment Foundation, moto wa taasisi yangu, twende tukue pamoja. Aliyeshikamana na mimi kwa dhati hana majungu, hana wivu ule wa kishamba, yani ana wivu wa faida tunasema, si ndio? Maana ukimwona mwenzio amefanikiwa unatakiwa umuulize umefanyaje ili umuige, si ndio? Sio mwenzio amefanikiwa eti wewe unanuna. Mwenzio amefanikiwa wewe ndio unakuwa kwanza kumpiga majungu. Sasa ukimkuta mtu ana limoyo ligumu kama la Maryprisca, unampiga majungu, yeye anaendelea. Wewe unashindwa kujua kwa sababu gani hujamuuliza. Lakini Nasra amekuwa jamani wa kipekee, hata kutukutanisha hivi ni wasi. Usiogope kuuza bidhaa kutoka nje, sio lazima uende wewe. Sasa hivi dunia imetanuka.